Mzururaji uwanjani. Sasa Aziz Ki amekuwa nani? Mzururaji. Sisi au mimi nilimpamba sana Stephane Aziz Ki. Na mimi Aziz Ki sikumpamba kwa bahati mbaya, nilimpamba by statistic yake ya msimu uliopita. Mimi nilikwenda mbali, hakuna kiungo yote kwenye bara la Afrika msimu 23-24 wa kumlinganisha na Stephane Aziz Ki. Ukitaka kumzungumzia Stephane Aziz Ki 23-24, nenda kamchukue Luka Modric, nenda kamchukue Kevin De Bruyne, nenda kamchukue Bruno Fernandes, ndio waulinganishe. Lakini sio hawa waliokuwa kina Saido, waliokuwa kina Clatous Chota Chama na wengineo. Aziz Ki msimu uliopita amefanya makubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya msimu huu Aziz Ki amefanyaje? Na lazima tukubali kwamba Aziz Ki msimu huu ameporomoka. Na wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga watakiwa wakubali na waelewe mchezaji kuporomoka kiwango ni jambo la kawaida. Tusiwe kama wapiga kelele wa upande wa pili, wao kila kitu kusifia. Taswira inamuonyesha Aziz Ki amechoka. Akili inamlazimisha kupambana, lakini mwili ufanyaje? Hautaki tena. Leo hii swali ni dogo tu. Tafuta mwana Yanga yoyote, tafuta mtu wa mpira yoyote, tafuta mwana Simba yoyote, mwambie kati ya Stephane Aziz Ki na Charles Ahoua nani ni mchezaji bora msimu huu? Nani ni mchezaji mwenye takwimu nzuri msimu huu? Jibu ni rahisi. Jibu ni nani? Charles Ahoua. Mimi binafsi nasema Aziz Ki msimu huu amefanyaje? Ameporomoka. Mmoja ameporomoka kiwanjani, lakini pia ameporomoka kinidhamu. Leo hii kuna kamera zinamulika Aziz Ki akiwa kitambaa cheupe anavuta shisha.
Ameanza
Mwambie Stephane Aziz Ki, sisi kama mashabiki wake, sisi kama wanachama wake tunaumia sana na haya mambo.
Stefan ameanza kula shisha.
Sisi kama mashabiki wake, mashabiki wa timu yake tunaumia na hizi tabia zake. Aache mara moja. Aache mara moja. Tutakuja kuruka naye.
Bana, wanakuambia kwamba wapo wanakuambia kwamba Hamisa Mobetto sijui hivi hivi, inawezekana kweli? Hamisa Mobetto akamvuruga. Maana juzi pia umeongea sana. Si Hamisa Mobetto amwache ka ndugu yetu, amwache mchezaji wetu. Kusema ama sasa haya mambo ya Mobeto yanaingiaje hapa? Dosa.
Mimi sikuwahi kuamini kwamba Hamisa Mobetto anamharibu Stephane Aziz. Mimi juzi nilisema ni aibu na ni kuitukana klabu na kuitukanisha klabu. Afisa habari wa timu anasimama wakati Hamisa Mobetto amekaa kwenye siti. Kiitifaki ya kiuongozi li jambo haliruhusiwi. Ali Shabani Kamwe hamsemei Dosa tu, anamsemea mpaka mzee Mkuchika. Ali Shabani Kamwe hamsemei Dosa tu, anamsemea mpaka waziri wa madini mheshimiwa nani? Antonio Mavunde. Lakini kama itoshi, Ali Shabani Kamwe anamsemea mpaka makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanachama wa klabu mheshimiwa nani huyo? Haiwezekani. Hamisa Mobetto anakaa kwenye siti, Ali Shabani Kamwe anasimama. Haiwezekani. Yule ni kiongozi. Kwa lazima klabu itambue ubora, itambue protocol za uongozi wao. Ni kitendo cha aibu na ni kitendo cha ajabu sana Hamisa Mobetto kukaa kwenye siti, msemaji wa klabu, tena klabu kubwa, tena klabu bingwa, alafu kusimama na miwani yake kwa ishara ya baridi. Na mimi naamini Ali Shabani Kamwe lile jambo alikumpendezesha. Naamini Ali Kamwe amesikia, naamini uongozi umesikia, na naamini Mobeto mwenyewe amefanyaje, alitojirudia tena ile jambo.
Kocha Gamondi baada ya kufungwa na Tabora, taarifa zikaja nyingi sana ukipita kwenye mitandao wanakuambia kwamba kuna kikao kizito kimewekwa kati ya kocha Gamondi na uongozi wa Young Africans. Wewe ni mwanachama lakini pia shabiki mkubwa wa Young Africans. Labda pengine kuna kitu utakuwa umekisikia kutoka kwa wanayanga wenzako, wanachama wenzako kuhusiana na kocha Gamondi na Young Africans. Mengine yanazungumzwa, kuna mchambuzi unaweza kuona akaposti kwamba Gamondi kapewa mechi moja tu. Wengine wanakuambia kwamba tayari wameshamalizana, Gamondi anaondoka. Bwana, unaona nini?
Na kama Yanga ikimuondoa kocha Gamondi, unaona madhara gani kutokea ndani ya Yanga, au unaona kuna faida gani itakuja baada ya mwalimu huyo kuondoka
Mimi niseme Mwalimu Gamondi ni mwajiriwa wa klabu ya Yanga. Mimi sina nafasi ya kumsemea Mwalimu Gamondi. Uongozi umekaa na naamini uongozi wetu makini utakuja na taarifa nzuri. Na moja jambo la kuwapongeza sana viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga ni tofauti na viongozi wa timu zote hapa nchini Tanzania. Kikao cha Gamondi na viongozi kimefanyika juzi, lakini hakuna hata chawa mmoja anajua hizi taarifa. Hakuna hata mwanahabari mmoja anatambua kwamba nini kinaendelea kwenye ule mkutano. Niwapongeze sana viongozi kwenye jambo hili. Lakini nataka niseme kama viongozi wameamua kuachana na mwalimu, tujiulize wanaachana naye kwa ajili ya hii michezo miwili, au waliamua kutafuta kocha kabla hii michezo ambayo sisi tumepoteza? Kama wanaamua kuachana na kocha kwa sababu ya hizi mechi mbili, kuna shida kubwa itakuwepo mbele ya safari.
ndani ya Yanga?
Kocha atakayekuja atakuja na misimamo yake. Na bahati mbaya makocha wengi wa Afrika wanapokuja kwenye vilabu ambao wanaajiriwa, kitu cha kwanza wanachosema nipeni muda. Tumefungwa mechi mbili, lakini angalia watani wanavyotucheka. Angalia watani wanavyotutukana. Nyinyi wanahabari ni mashuhuda. Juzi watu wa Simba wameratibu kikao eneo la stesheni.
Hivi ulikuwepo?
Juzi afisa habari wa klabu ya Simba amekuja kututukana eneo la stesheni.
Nasikia ulikuwa unakimbia hapo.
Na nyinyi watu wa Simba mmekaa kimya. Afisa habari wa Simba anasema wao kama wanakimbia uwanja wa Chamazi, sisi tunawakaribisha geto Mwenge.
Geto lao. Mmeenda kwenye geto lao.
Kwa hiyo wanataka kutuambia kwamba sisi tunaenda geto.
Kwa kukubaliana na hizo taarifa za kwamba Gamondi aondoke ndani ya Yanga.
Bado mapema sana kulizungumza hilo.
Mara kwanza umesema kwamba Gamondi ndio ameharibu mchezo wa juzi. Yaani amekosea kupanga, na ameharibu. Yaani yeye
Kocha yoyote kuharibu ni kawaida. Juzi tumemuona kocha mkubwa duniani Carlo Ancelotti anatupiwa lawama, ni jambo la kawaida. Juzi tumemuona kocha bora barani Ulaya Carlo Ancelotti anatupiwa lawama kwa timu yake kupoteza michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo nyinyi msikasirike kwamba kocha sisi tunamsema. Moja ya njia kumjenga mtu ni kumkumbusha alipokosea. Na ndio maana nikasema bahati mbaya sana wazungumzaji wa sasa wao wanaamini njia pekee ya kuipambania klabu ni kusifia. Na tabia hizi mara nyingi ziko upande.
wa pili. Bwana, moja kati ya